Yeye ana ushahidi wa kutosha kwenda mahakamani.
Wilson Oruma.
Na anajua akienda kule atashinda. Na hii taasisi kushindwa sio mara ya kwanza. Zinaendaga mahakamani zinashindwa. Yule ana uhakika kwamba nikienda mahakamani naweza ndo nikatokea hapa hapa. Nikaenda nikashinda hii kesi na nikalipwa mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo
Yaani kwamba Yanga watashindwa kesi watamlipa Wilson Oruma.
Kwa hiyo hivi inawezekana, kwani haiwezekani? Kwa kumpeleka mtu mahakamani ndio umemfunga? Kumpeleka mtu mahakamani, unampeleka mahakamani kwa ajili kasikilizo shauri. Shauri likifika kule, kwa sababu nahisi nani ya madai ya Yanga ni madai yale. Umeona bana? Ni madai. Kwa hiyo mimi ninaona asilimia kubwa nawapa nafasi kubwa sana. Nawapa nafasi kama ataenda mahakamani kushinda hiyo kesi. Kama ataenda mahakamani anashinda hiyo kesi. Kwani asishinde?
Yaani mbona watu yani sijakuelewa. Yaani kwamba wewe unampa nafasi Wilson Oruma kama ataamua kwenda mahakamani atakwenda kushinda.
Anashinda. Sinawezekana kwenye kesi. Kwa hiyo nyie mnafikiri mtu anaenda kushtaki ndo anashinda? Kwamba wewe kwa sababu wewe umepigwa unaenda kushtaki kwa sababu umepigwa ndo unaenda kushinda. Inawezekana umepigwa ulikuwa unaiba. Umeona? Kwa hiyo wewe usifikirie kwamba kwa sababu wewe kuwahi mahakamani au kuwahi polisi ndio kuonekana wewe ni mwema. Utasikilizwa, ndio wa kwanza kusikilizwa. Lakini kishapelekwa mahakamani wataangalia huku na huku, ndio hukumu itatolewa.
Nitakuuliza swali, mbona maoni ya kwamba aombe radhi ndiyo mengi?
Maoni ni hao watu hao ni maoni ya watu, sio sheria.
Kwa nini watu wanamwambia aombe radhi?
Yeye wanaambiwa waombe radhi ili yaishe. Watu wanapenda ustaarabu. Mtu mwingine anaweza kuwa anakosa lakini akaomba radhi ili yaishe tu. Asitaki shida na mtu. Umeona? Lakini sio kwamba mtu ukipelekwa mahakamani ndo anaenda kufungwa. Hapana, hamna kitu kama
Lakini kuna muda ulisema kwamba hata Yanga wao hii swala la kutaka kumuona kwamba kumtaka aombe radhi kama ambavyo inasemekana wachambuzi wengine waliambiwa ni baadhi ya mambo yasijulikane.
hiyo. Kwa sababu gani? Kama atapelekwa mahakamani alafu akatoa ushahidi, si mambo atajulikana sasa. Kwa sababu kina mahakamani anaweza akatamka yote ambayo anayajua, ambayo ushahidi anao, na ikaleta shida tena kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo na wao vile vile na wao ni watu ambao wanaweza kuambia bwana, naomba radhi yaishe, asiende mbele zaidi. Ni sawa sawa na mtu unamtishia alafu akakwamua kukomaa kwamba nitakupiga, akamwambia unipige tupigane. Ha? Nimekutishia nikajua naogopa na watu wamekwara kupiga kwara.
Kwa inabidi umnani bwana nani omba yaishe.
Sasa baadaye pale ukiona anazidi inabidi nikupe mfano sio mzuri sana. Siku tunatembea tuko na mke wangu. Akapita kijana mmoja bwana akatukuruza na pikipiki. Nikamwambia mbona tukuruza? Akaambia kwa unasemeje? Wewe utafanya nini hapo? Wewe unasemeje? Katoa element kavua, kwa anataka tupigane. Ikabidi nimwambie bwana mimi nisamehe. Wewe unanielewa lakini?
Ulitumia busara.
Kwa hiyo kuna busara unaweza kutumia na mambo yakaisha na maisha yakaendelea. Kwa hiyo Yanga wao asilimia kubwa wanataka wameanzisha wao, lakini walitamani waombwe radhi ili iwe fundisho kwa wengine yaishe. Sasa unakuta mtu mwenyewe kakomaa. Kituo anachofanyia kazi viongozi wake waambia sisi tumeomba msamaha yaishe, wao wameshajivua. Yule bwana anaambiwa basi na wewe sasa msitaki kesi iende mbele, unafanyeje hapo?
Kwa nini wewe unaamini kwamba Wilson Oruma akienda mahakamani kesi anashinda?
Ninaamini kwa unajua mimi naamini sana kwenye sheria. Kama sheria zipo.
Na sheria zipo ndio.
Na yeye ninaamini kwa sababu yeye mwenyewe akasema ushahidi upo. Sasa mtu akikwambia ushahidi upo kila mahakamani sana kubwaga. Unaogopa mtu ambaye hana ushahidi, yeye anasema ushahidi nao. Na ndio maana anasema twende mahakamani. Mtu anakuambia twende mahakamani na kwamba ana uhakika na ushahidi.
Kwa hiyo Yanga wawe makini na mzee wa Jambia.
Wawe makini naye, sio kwamba nini, wawe makini. Yaani yuko hivi, mtu yoyote anakupeleka kwenye chombo cha sheria, alafu huyu mwingine naye ukampeleka, ni mawili, kushindwa au kushinda.
Ulisema huenda huu ndo wakati wa mzee wa Jambia kutajirika.
Anaweza katokea humo humo. Kwa sababu unaweza ukampeleka mahakamani, alafu akashinda kesi.
Akataka alipwe fidia.
Kwani haiwezekani? Inawezekana. Sio unaelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo ikabidi sasa na yeye sasa anataka madai kwamba Yanga mmenichafua, mmesema mimi niliwasema vibaya, mimi hapa nimepata hasara ya kuondokewa na hiki endorsement na kazi na vitu namna gani na kadhalika na kadhalika, nilipo fidia.
Ndio nakwambia yote yanawezekana. Mtu akaenda mahakamani na kesi akashinda.
Leo nimezungumzia kwa sababu leo nimevaa kisomi, somo nimevaa na koti kabisa. Kwamba hivi
Wakili msomi, mchungaji wa Simba.
usimpeleke mtu mahakamani ukafikiri kwamba kumpeleka ndio kushinda kwako. Unaweza ukampeleka na akakufunga.
Do. Mimi nimehama hapo. Mimi nimehama hapo na muda wako ni kuokolea hapa tuondoke. Bwana, mtihani sasa hivi upo hivi. Leo ni tarehe zimekwenda. Tumezoea hizi dabi zikiwa zinakaribia, tunajua na uwanja, lakini mpaka sasa nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Mimi nimezungumza na baadhi ya mashabiki kadhaa wa Simba, wanasema Yanga yes ndo aliuchukua mchezo wake wa kwanza akapeleka New Amaan Complex Zanzibar. Sisi hii ndio maana ya ubaya ubwela, mpaka sasa hizi bado kimya. Wengine wanasema mechi Mbweni JKT, wengine wanasema sijui wapi, lakini bado mpaka sasa mimi sijaona mwenyeji wa uwanja. Mwenyeji wa mchezo ni Simba, lakini bado hakuna taarifa ya mchezo utachezwa wapi.
Yaani hujanielewa. Simba Simba wanachohangaika wanatafuta sehemu Yanga atakapofia. Yaani hii kuchelewesha kwa wanahangaika afie wapi?
Na Yanga atoboi kweli
Hii atoboi. Na Simba hiyo kama Yanga ali mechi ilikuwa mwenyeji Zanzibar nikawa vile na inusurika kufungwa. Na Yanga alipata goli, Simba alipata goli ikakataliwa. Na kwambia hii mechi inayofuata Yanga hatoki.
mechi ya Mei 3.
Hatoki. Hatoki mimi nakwambia.
Piga ua.
Yaani Simba sasa hivi wanachohangaika afie wapi? Je, afie Benjamin Mkapa? Tumpeleke Mbweni?
Meja Isamuhyo.
Tumpeleke Arusha kama ninavyopendekeza mechi ipelekwe Arusha.
Sheikh Amri Abeid.
Ehe. Sasa Simba ndo anahangaika hapa. Nimpeleke wapi ili nipate sehemu ya kumalizia huyu jamaa? Safari anamalizwa. Kwa sababu ukiangalia ile mechi ya Zanzibar, Yanga kwa mwenyeji lakini Simba alikomaa mpaka akapata ile sare. Na Yanga alifungwa goli ikakataliwa.
Dakika za mapema nakumbuka Djigui Diarra alifanya save ambayo iliwaweka mchezoni
Nyingi mno. Kwa na Simba sana angalia wapi tutaenda kummalizia Yanga Afrika. Unajua wamefungwa mara nyingi mfululizo.
mara 6.
Mara sasa na wao sasa hawakubali.
Mara ya 7 mnatoa draw.
Na ukiangalia mtu kama akakufunga mara 6, alafu akaja akatoa sare, imana kinapokuja sasa anakufunga wewe. Kuna improvement imeongezeka, bado hujanielewa. Umemfunga mara 6, amekuja ametoa sare. Improvement kisheria na improvement inavyokuaga siku zote, anaonekana mtu ka improve kutoka kufungwa goli 6 kuja kutoa sare, kinachofuata anaenda kufungwa yeye. Ndio jinsi inavyokuaga siku zote. Yeah. Kwa hiyo tutegemee mechi hiyo tarehe 3. Alafu sisi tunasema tarehe 3. Hao wanaweza kukutana tena tarehe 27 tena hapo.
Hiyo finali ya Muungano tarehe 29.
Ya Muungano. Kwa sababu Simba mara kamfunga Mlandege, Yanga kashinda kesho. So wanakutana. Na kama watakutana shughuli iko vipi? Na wakikutana ni dabi ambayo haikutegemewa na watu wamekutana. Hivi kesho naanza safari za kwenda Zanzibar na mimi. Nikaona mechi ya Mlandege, tujue huko kunaelekea vipi. Kwa hiyo mechi zote zinazofuata sasa hivi kuna hatihati kukutana tena kabla ya tarehe 3. Kwa sababu tumeruka sisi tunasema tarehe 3. Kama atashinda hizo mechi ya kesho Yanga na yule akashinda Simba Jumapili, wanakutana. Yaani hapa hamna kukwepana, lazima tena mnakutana uwanja ule ule Zanzibar.
Hali ya timu yako kwa sasa kwa nini inakupa yani unapataje hiyo nguvu ya kusema kwamba wewe utashinda huo mchezo wa Mei 3 kwa vovote?
Hiyo kwanza hiyo inakupa nguvu kutokana na kazi tuliompa Zanzibar.
Mechi ya kule Zanzibar?
Yanga ndio aliomba mechi ishe. Unajua kuna mechi unacheza unasema Mungu wangu, hapa nimetoka, ilikuwa mechi hii ndio nifungwe mimi. Nimenusurika. Hili ndio Yanga linusurika ile mechi ya Zanzibar. Kwa hiyo unakuta spirit, hata utaona siku hiyo hata washabiki wa Simba ndio watakuwa wengi. Kwamba wana uhakika kwamba mechi hii tunamaliza Yanga Afrika. Tofauti na mechi zingine unajua mechi ile tumeponea hapa. Hii si itakuwa vipi? Sasa hii ndio ambayo imewakuta inawakuta Yanga.
Lakini ukiangalia improvement ya Yanga sasa hivi pia ni kubwa. Walikuwa na majeraha, majeruhi wao, mtu kama Prince Mpumelelo Dube, Laurindo Dilson, nani Depu na wachezaji kadhalika kadhaa kadhaa wamerudi. Nguvu yao ni kubwa na unawafahamu sasa. Ukiaminisha moja kwa moja kwamba unakwenda kushinda.
Nikueleze kaka, sasa hivi kukutana mtu kama Libasse, Oura, hizi winga za huku.
Libasege,
Umeona? Alafu la Bajaber naye kapona.
Mohamed Bajaber.
Umeona? Kwa Yanga wana wakati mgumu mno kwa hizi kasi za huku. Kwani Yanga siku ile iteseka wapi? Shabalala mpaka anatembelea mikono. Si winga hii ya huku. Huyu akahamia upande wa huku. Mpaka Jobu anaumia. Ndio mechi aliumia Jobu ile.
Ndio.
Mpaka Jobu shughuli ilikuwa pevu. Na hao jamaa nilivyoona jana walikuwa wanacheza kwa kurelax kwa kusubiria hizo tarehe hiyo mechi. Na nikueleze kitu kingine. Kante ile mechi alicheza vizuri sana. Na Kante sasa hivi akicheza namba 6 afu pale atawekewa viungo wengi. Atawekewa Kante afu atawekewa na Kagoma. Alafu hapa juu huko anaweka Oura, huko anamweka Libasse. Mwalimu kama kawaida. Alafu Chama anamweka pale namba 10. Shughuli wanayo Yanga Afrika. Mimi nakwambia mimi sikutani. Yanga shughuli wanayo hiyo ya tarehe 3 kwa kikosi cha Simba itakavyoamka.
Zanzibar walikutana na hiyo shughuli, Yanga imeenea yote. Shughuli walikutana nayo. Shabalala alikuwa anatembelea mikono hivi. Basi anaingia hivi, anakata, anaingia katikati. Michomo ambayo alitoa siku ile Diarra, michomo inafika karibu 8 ambayo ni ya magoli. Yaani goli kabisa, kwa sababu goli hilo Diarra anacheza.
Mchungaji wa Simba wakili msomi, kwa kumaliza bwana, kabla hujaondoka hapa, nimemsikiza official Mume alikuwa anasema kuna tafsiri ya wewe kuwa nyuma ya mtu. Kwa nini nyinyi mnasema mko nyuma ya Wilson John Oruma kwenye hili sakata lake na Yanga?
Simba sisi tuna uzoefu na hizi kesi na sisi ni wazoefu. Sisi tumewahi kwenda CAF, tumewahi kwenda FIFA. Mechi ya Mazembe, mechi kuna nini ile kubwa tulishinda Mazembe akiwa kwenye piki. Kwa hiyo ndio nakueleza hivi, Simba kwenye kesi ni mtaalamu. Alafu ila la huyu nani wanasema limeisha, bado lipo.
Na nani?
La huyu Damaros. Yeye anasema yeye anasema limeisha.
Mohamed Damaro.
Transfer shaka na ishaenda huko. Kwa hiyo shughuli bado ipo. Utashangaa tarehe inatajwa. Sasa yeye kwa sababu anaweza ni kimya, anajua limeisha, bado linaendelea. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu Yanga wasijeke jepesi kwamba hiyo kesi wanaweza kashinda. Hujui lolote litakatokea nini kwenye kesi.
Kesi ya Wilson Oruma.
Yeah.
Na sasa ili andiko la Ahmed Ali wewe umelichukuliaje?
Linasemeje?
Ahmed Ali amesema, Ahmed Ali yeye bana Ahmed Ali amesema yuko nyuma ya Wilson Oruma, lakini pia anasema anazipenda kesi kama hizi. Lakini pia Ahmed Ali bana anasema yeye ni kama mtikila tu, kwa hiyo mbele mbele yao tutakutana nao huko huko mahakamani.
Hilo ishaisha, hiyo ishaisha hiyo. Tunasubiria tu muda wa kuipeleka mahakamani uone shughuli yake. Kwa hiyo ndio jinsi itakavyokuwa.
Kwa hiyo na wewe unaunga mkono kabisa kwamba ni vema
Kesi iende mahakamani. Na si ndio nakwambia kesi iende mahakamani. Na ikienda mahakamani tutajua mambo mengi. Na kesi iende mahakamani tu. Na alivyokomaa komaa hivyo hivyo. Sio anarudi nyuma tena naomba msamaha sio jioni hapo sawa.
Okay, fine. So, kwa kumaliza, wewe humshauri Wilson Oruma aombe msamaha?
Msamaha wa nini? Yesu ushahidi wanao. Na sasa ushahidi wanao. Ushahidi akautolea mahakamani. Na ndio Yanga na haha sasa. Senda katoa ushahidi anamwambia ombe msamaha. Anamwambia siombi.
Bana sawa bana mchungaji, bana tutakutana tena wakati mwingine.
Asante.